Lakini plan tumekuja nayo, wenzetu wamekuja na plani nyingine ambayo kuwa tumekuja kuiona uwanjani, na kama mwalimu lazima ujue hivyo vitu dakika 15 hadi 20 ujue wenzako wanachezaje. Na nililiona hilo, lakini wakati naliona wenzetu walikuwa wanatumia nafasi ambazo kuwa walipata goli tatu katika first half, na nikaliona na nikaangalia kwenye benchi nilikuwa na watu nimeandaa, na maana plan B yetu ndio imekuja kusaidia kupunguza, sio kupata ushindi. Kwa hiyo nilipoingiza wale watu kidogo kaona game ikawa kidogo na wao tunashindana nao na competition ikawa inaonekana. Kwa hiyo hata wao tukapata goli moja katika kipindi cha pili. Lakini sasa huwezi kujua, huwezi kusema uanze na plan B. Ukija plan B kule unaweza kuna wenzako kuja na vingine. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Na huwezi kusema ukakalili Simba kila siku anacheza hivi. Kwa hiyo lazima ujue ukifika uwanjani kama unabadilika sehemu ya mchezo, basi na wewe ubadilike hapo hapo kutokana na watu uliokuwa nao.
Wakati unaingia ulikuta wachezaji wengi wageni kwenye ligi, lakini umetumia dirisha dogo la usajili kwa kuboresha, kwa kuongeza wachezaji wengine wenye uzoefu kwenye ligi.
Ndio.
Inakusaidiaje hii mpaka sasa?
Inanisaidia. Inanisaidia kwa maana kama unavyoona tumeweka upinzani na nina imani katika mechi ambazo kuwa niweza kusema kwanza tumecheza na Yanga, tumecheza na Simba, ni washindani wakubwa katika nchi. Kwa hiyo lazima ukubali hilo, wenzetu wako vipi na kutokana na wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo lazima ukubali, lakini kufungwa siwezi kusema nitafungwa na timu nyingine ambazo kwa naweza kusema labda level yetu. Inawezekana tukafungwa, lakini sio kwa idadi kubwa magoli kama, lakini na imani katika level yetu tunaweza tukashindana nao timu nyingine.
Siwezi kusema mimi naonaje kiwango changu, watu wao ndio wataona mimi kiwango changu kikoje, lakini mimi nashukuru Mungu dakika hizo nilizopata kwangu ni kubwa sana, kwa sababu nimekaa Yanga muda mrefu, hata dakika 2 sikuwahi kupata. Kwa hizo nilizopata mimi naona ni nyingi kwangu, kwa wao wenyewe ndio watajaji kuona nini nimefanya.
Unaona iko nafasi ya kurejea Yanga kama utaonyesha kiwango kizuri hivi?
Maybe kuna
Naamini hivyo kwa sababu sidhani kama nitafanya vizuri alafu watashindwa kunirudisha.
muunganiko ukoje baina ya wachezaji? Maana kuna ingizo la wachezaji wapya ambao tumeona kwenye kikosi cha Ihefu.
Naweza nikasema muunganiko bado haujawa kuwa mzuri sana, kwa sababu ukicheki wengi sana tumeingia alafu na tunapata nafasi ya kucheza ni wageni. Kwa mimi naamini baada ya mechi hizi mbili na hizo mechi nyingine zinazokuja, na imani tutapata muunganiko mzuri na tutafanya vizuri, kwa sababu hizi mechi za tulizocheza mbili kwa ndo mechi ngumu kwetu sisi na tumecheza na timu kubwa sana, lakini naamini katika mechi zinazokuja tutafanya vizuri.
Neno lolote kwa mashabiki wenu wa Ihefu ambao walikuwa wanashuhudia mchezo wa leo na mmeweza kupoteza kwa goli 4?
Wasikate tamaa, wawe pamoja na sisi, tutapambana inshallah.
Ikiwa ligi inaelekea kuelekea raundi ya pili, unaiona ligi ya msimu huu ipoje?
Ina changamoto nyingi sana kwa sababu timu nyingi sana zimejipanga, kwa hiyo naona ni ligi nzuri na ina changamoto nyingi.
Wanaomtazama Juma Mahadhi sasa hivi unawapa salamu gani?
Waendelee tu kunisupport.
Shukrani.
Asante.